Lakini mimi kama mama ambaye kazaa watoto, mimi ni mzazi, kidonda, jeraha ambalo ni kidonda na limeweka usaha, inabidi usafishe, utoe kwanza ule usaha mpaka pawe safi kabisa, tena ikiwezekana patoke damu kidogo, ndio upasiribe kwa dawa. Kama kweli tuna nia, tuache tamko. Mwenyekiti, tumesema tamko letu, na ilikuwa ni muda, ingebidi tamko hili limetolewa, lakini hata sasa hatujachelewa, ni muda mwafaka. Lakini bila kusafisha kidonda, tukasema tunaweka dawa juu ya usaha, hatutakuwa tumeponya nchi. Hatutakuwa tumeponya nchi. Hapa sitaki kulaumu upande wowote, lakini tukitaka tufanye maridhiano, na sisi jumuiya ya maridhiano, tuende kwenye shina. Hata kama ni mume umeoa mke, si rahisi arubuniwe mke yule kama una act wewe kama mume kumridhisha kama mume unapotakiwa na dunia na Mwenyezi Mungu kwa ahadi zenu. Kuna watu ambao wana malalamiko yao. Msemaji aliyepita amesema hapa, bila kuwasikiliza kwa kituo, hata kama ni ya uenda wazimu, lakini wana haki ya kusikilizwa. Tukawasikiliza na sisi wakatusikiliza, hapo tunaweza tukapata mwafaka mzuri tu. Mimi nimezika watoto wawili niliowazaa mwenyewe, sio kwa ajili ya maandamano yaliyofanyika, la hasha. Najua uchungu wa mzazi kuzika mtoto. Tunataka sisi wazazi tuzikwe na watoto wetu. Sasa hiki kidonda kinatunga usaha, tukikwangue kwa vijana na kwa na hawa wazazi waliopoteza watu wao, tuweze kujua watu wana uchungu wao sana. Je, tunasema tutibu, tunasema tuwe na siku 3 za maombi, sawa, Mwenyezi Mungu anayapokea, lakini pia ametupa akili na utashi. Zaidi ya yale maombi ya Mwenyezi Mungu, maombi yetu kwa sisi wenyewe ni yapi? Ni kukutana, hata kama itakuwa ni kwa wilaya au ni kwa kata, tukawasikiliza. Watoto wetu siku hizi ni watoto wa teknolojia. Hawa Gen Z ni kizazi kingine, si enzi za Mama Theresa za 19 kweusi. Wanafahamu na wana ufahamu mkubwa. Nini tunapozungumza nao tuweze kujua, lakini tuzungumze nao kwa mambo ambayo na wao wawe kama tunawasikiliza.
Asante, asante.
Sio mtu aongee aseme alafu kesho, yani saa 8 za usiku anatekwa, alafu mimi mzazi nisiulize mwanangu yuko wapi. Mwenyekiti, samahani kwa hilo, nitauliza. Utekaji ukiisha nchi hii, kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mambo mengi sana yatapungua. Na mimi pia unilinde nisije nikatekwa. Asalamu alaykum.
Huwa nikikaa chini na kusikia mama kama huyu anaongea mambo mazuri, mambo mazito kama haya, kuna maswali huwa najiuliza. Swali moja ni hili: kama mama kama huyu mmemsikia, anakaa chini, anafikiria hadi anafika hapa mahali amefika. Anajua tu kuwa kila ambacho kinatesa Tanzania ni huu utekaji ambao umetumaliza kama Watanzania. Mama anaongea akiipigania nchi yake, taifa lake Tanzania. Huwa najiuliza hivi, Gen Z mko wapi? Yes, kunao wale ma Gen Z wenye pia at least wanang'ang'ana kuipigania Tanzania. Kunao wale ambao wanajitokeza kuipigania nchi yao. Alafu najiuliza, na hawa hawa wenye wanapita hapa kwa mitandao na kututusi tunapowaambia ukweli ni akina nani?
Nao pia wanatumia akili gani? Maana kama akili ya mama mzee kama huyu inafikiria hadi inafika hapa mahali imefika, hadi mama anajua kuwa iendapo utekaji nyara utaisha hapa Tanzania, angalau taifa litakuwa limepona, angalau tutakuwa tumepiga hatua moja, mbili ama tatu kama Watanzania. Wewe kama Gen Z, kazi yako ni kupita kwa mtandao usikie fulani amesema nini, upite kwa mtandao usikie Mange amesema nini, ndio umtusi, ndio ujibu fulani vile unataka, kwa sababu haujafikiria na hujaangalia vizuri kile ambacho kinaendelea Tanzania. Mimi niwaambie, msipoipigania Tanzania, pale ambapo inaelekea ni pabaya mno. Vile ambavyo mama amewaelezea na akawaambia kuwa ikiwa hii utekaji nyara itaisha, basi tutakuwa tumeisaidia Tanzania kwa kiwango fulani. Na ndio maana mimi kila siku huwa nawaambia kuwa hebu ng'ang'ana muikomboe Tanzania. Na unajua watu wengi wanauliza tatizo ni nini? Tatizo ndio hilo, mama kawaambia, utekaji nyara. Nani ameleta huu utekaji nyara? Ni Samia. Maana yeye ndiye anatoa amri, anaamrisha hao maaskari wake. Ukisikia yeyote yule akiongea vibaya kuhusu serikali, mfanyie hili na hili na hili. Na unajua hao maaskari wao wanasikiza, wanaambiwa amri, Samia amesema hivi, nao wanatekeleza. They are directed on what to do. Lakini ukiweza toka tarehe 9 ung'ang'anie nchi yako. Ukiweza toka tarehe 9 mpiganie Tanzania. At least kuna uhuru ambao mtapata. Uhuru ambao sometimes siwezi laumu Gen Z wengine ambao wamenyamaza. Kunao wale ambao wako na ile roho ya kutaka kuzungumza, ila tu wanaogopa kitu moja. Ile siku nitazungumza na niseme ukweli, ndio ile siku mimi nitashikwa hivi na nitatupwa mbali sana. Ndio ile siku mimi nitafungiwa gerezani na nitaozea huko. Hilo ndilo linalowafanya Gen Z wengine wa Tanzania wanyamaze, ingawa wako na maneno ya kuzungumza, ingawa wako na jambo la kusema, ingawa kuna kile ambacho kiko ndani yao wanachotaka kusema, lakini ile uhuru yenye haiko Tanzania, ile kukandamizwa yenye mmekandamizwa kama Watanzania, ndio inawafanya wengi kama hao wananyamaza. Mtu anaona tu ni heri ninyamaze, at least nisukume sukume maisha yangu vile ninataka. Lakini sasa mmeweka tarehe, tarehe ni tarehe 9. Na hii ni tarehe ya kila mtu, ya kila Mtanzania. So ndio usije ukaogopa. Umekuwa ukiogopa kuzungumza kwa mtandao, umekuwa ukiogopa kuzungumza ukiwa peke yako, lakini tarehe 9 mtakuwa wengi. Tarehe 9 mtakuwa mnasaidiana nyinyi nyote kama Watanzania. Na ndio maana nawahimiza kuwa tarehe 9 kila mmoja ambaye anataka kuikomboa Tanzania aweze kutokea, msaidiane muweze kuikomboa Tanzania. Na niwaombe tu kitu moja, kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, Tafadhali nisubscribe na uniwekee like kwa hii video.